Ndugu watazamaji, huu ni uwasilishaji wa ripoti ya 11 ya ulinganishaji wa malipo yaliyofanywa na makampuni ya uziduaji na mapato yaliyopokelewa na taasisi za serikali katika mwaka wa fedha 2018-2019. Tanzania ilijiunga na mpango wa Umoja wa Kimataifa katika uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa maliasili za madini, mafuta na gesi, yaani EITI, mnamo Februari mwaka 2009 kwa nia ya kuboresha utawala bora katika sekta ya madini, mafuta na gesi. Mnamo mwaka 2012, Tanzania ilifikia vigezo vilivyowekwa na EITI na hivyo kupatiwa wanachama kamili. Kama nchi mwanachama wa EITI, kila mwaka Tanzania huandaa ripoti inayotoa taarifa za kina za hali halisi ya shughuli za sekta ya uziduaji. Taarifa muhimu zinazowasilishwa kwenye ripoti hii ni pamoja na taarifa za sekta ya uziduaji, mfumo wa sheria na udhibiti wa sekta ya uziduaji, mfumo wa utawala wa kodi na malipo, mchango wa sekta ya uziduaji kwenye uchumi wa nchi, ulinganishaji wa mapato yaliyopokelewa na taasisi za serikali na malipo yaliyofanywa na makampuni ya madini, mafuta na gesi, na taarifa nyinginezo kama zilivyohitajika kulingana na viwango vya EITI. Mchakato wa kuandaa na kuchapisha ripoti hii ulisimamiwa na kamati ya TEITA. Kamati hii inaundwa na wawakilishi kutoka katika taasisi za serikali, kampuni za uziduaji na asasi za kiraia. Pamoja na majukumu haya, kamati ya TEITA pia ina mamlaka ya kuteua mlinganishi huru kwa ajili ya kuandaa ripoti hii. Kwa mwaka wa fedha 2018-19, kamati ya TEITA ilikiteua Chuo Kikuu Mzumbe kutoka Tanzania kuwa mlinganishi huru. Katika mwaka wa fedha 2018-2019, sekta ya uziduaji imeendelea kukua kutokana na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali. Moja ya juhudi hizo ni uboreshwaji wa sheria, sera na kanuni zinazohusiana na shughuli za sekta ya uziduaji. Lengo kuu likiwa ni kuongeza uwazi na manufaa yatokanayo na sekta ya uziduaji kwa serikali, makampuni pamoja na Watanzania wote. Maboresho haya yameongeza uwazi katika usimamizi wa maliasili za madini, mafuta na gesi asilia pamoja na manufaa kwa makampuni, serikali na Watanzania kwa ujumla wake. Juhudi nyingine zilizofanywa na serikali katika kuboresha sekta hii ni pamoja na uanzishwaji wa masoko 39 ya madini pamoja na vituo 50 vya kununua madini katika sehemu mbalimbali za nchi pamoja na viwanda vitatu vya kuchenjua madini mbalimbali vilivyopo Geita, Mwanza na Dodoma. Juhudi hizi zimechangia kuongeza mapato ya serikali na kupunguza utoroshaji wa madini nje ya nchi. Vile vile, juhudi hizi za kuboresha sekta hii zimeshuhudia uundwaji wa kampuni za madini za Twiga na Tembo ambapo serikali ina ubia wa asilimia 16 bila kuweka mtaji. Pia uimarishaji wa shughuli za uchimbaji Tanzanite katika eneo la Mirerani umeongeza mapato na manufaa yatokanayo na Tanzanite kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Katika sekta ya mafuta na gesi, Tanzania imeingia mikataba mbalimbali ikiwemo wa utengenezaji wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima Uganda mpaka Tanga Tanzania, mkataba wa kutengeneza mifumo ya usambazaji gesi asilia nchini. Kutokana na juhudi hizi, mchango wa sekta ya uziduaji katika pato la taifa umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka wa fedha 2018-2019, mchango wa sekta ulikuwa asilimia 5.2 ikilinganishwa na asilimia 4.8 mwaka wa fedha uliopita. Kumekuwa na ongezeko na ushirikishwaji wa wachimbaji wadogo. Hadi mwaka wa fedha 2018-2019, wachimbaji wadogo milioni 1.2 walipata ajira za moja kwa moja na ajira milioni 7.2 zisizo za moja kwa moja kutokana na shughuli za uchimbaji mdogo. Pia katika ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli za uziduaji, kwa mwaka wa fedha 2018-2019, zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.6 zilitumika na kampuni za uziduaji kununua bidhaa na huduma kutoka kwa wazalishaji na watoa huduma wa ndani ya Tanzania. Katika mwaka wa fedha 2018-2019, Tanzania imeendelea kuzalisha madini mbalimbali na gesi asilia katika sehemu mbalimbali nchini. Kwa upande wa madini, Tanzania imeweza kuzalisha madini yenye thamani ya shilingi trilioni 4.7 ikiwa ni ongezeko la asilimia 27 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2017-2018. Katika madini hayo, madini ya dhahabu yalichangia asilimia 71.9 ya thamani yote ya madini yaliyozalishwa katika mwaka huu wa fedha. Kwa upande wa uzalishaji gesi asilia na mafuta, Tanzania imeendelea kuzalisha gesi kutoka katika vitalu viwili vya Mnazi Bay mkoani Mtwara na Songosongo mkoani Lindi. Kwa ujumla, Tanzania imezalisha jumla ya futi za ujazo bilioni 61.4 zenye thamani ya shilingi bilioni 435.12 katika mwaka huu wa fedha. Kwenye suala la uuzaji wa bidhaa za sekta ya uziduaji, Tanzania imeuza madini mbalimbali nje ya nchi yenye thamani ya shilingi trilioni 4.7. Kwa upande wa gesi na mafuta, Tanzania haijaanza kuuza gesi nje ya nchi. Gesi yote inayopatikana inatumika ndani ya nchi. Kama inavyohitajika na viwango vya EITI na sheria za TEITA, Tanzania inatakiwa kutoa taarifa za idadi ya leseni za madini, mafuta na gesi zilizotolewa au kuhamishwa au kufutwa. Kwa mwaka wa fedha 2018-2019, Tume ya Madini ilitoa jumla ya leseni 5099. Leseni ya utafutaji 120, leseni ya madini 33, leseni ya awali ya uchimbaji madini 2456, leseni ya udalali wa madini 1734, leseni ya uuzaji madini 736, leseni ya kuyeyusha madini 3, leseni ya kuchenjua madini 2 na leseni ya uchakataji madini 15. Jumla inakuwa 5099. Kwa upande wa uhamishaji leseni, kwa mwaka huu wa fedha jumla ya leseni 73 zilihamishwa kutoka kwa wamiliki wa awali kwenda kwa wamiliki wapya. Leseni ya utafutaji 3, leseni ya madini 12, leseni ya awali ya uchimbaji madini 58, jumla yote inakuwa ni 73. Vilevile Tume ya Madini ilifuta leseni za madini 249 kutokana na wamiliki wake kutokidhi baadhi ya vigezo, ikiwemo kushindwa kuanza shughuli za uchimbaji katika kipindi kinachotambuliwa kisheria mara baada ya kupewa leseni. Leseni maalum ya madini 2, leseni ya madini 43, leseni ya awali ya madini 204, jumla ni 249. Kwa mujibu wa mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa mafuta, serikali haikufanya mzunguko mwingine wa utoaji leseni yoyote ya gesi na mafuta katika mwaka huu wa fedha. Leseni za miradi yote ya mafuta na gesi inayoendelea zilitolewa kipindi cha nyuma. Katika upokeaji mapato kwa mwaka wa fedha 2018-2019, taasisi zifuatazo zilihusika kupokea malipo yaliyofanywa na kampuni za uziduaji: Mamlaka ya Mapato Tanzania, Mamlaka za Serikali za Mitaa, Tume ya Madini, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, Wizara ya Fedha na Mipango, Mifuko ya Hifadhi za Jamii na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa mwaka wa fedha 2018-2019, serikali ilipokea malipo mbalimbali kutoka kampuni za uziduaji. Jumla ya shilingi trilioni 1.23 zilipokelewa na taasisi za serikali kutoka kampuni za uziduaji na zinazotoa huduma pamoja na wachimbaji wadogo. Taasisi hizi zilipokea shilingi bilioni 784.56 kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, shilingi bilioni 346.28 kwa Tume ya Madini, shilingi bilioni 96.21 kwa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania na shilingi milioni 671 kwa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Katika zoezi la utoaji taarifa wa malipo na mapato, kampuni za uziduaji ziliripoti kulipa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 628.6 kwa taasisi za serikali, na taasisi za serikali ziliripoti kupokea shilingi bilioni 585.8 kutoka kwa kampuni za uziduaji na zile zinazotoa huduma. Tofauti ilionyesha kuwa kampuni zimelipa zaidi kwa shilingi bilioni 42.8. Baada ya hapo, mlinganishi huru alifanya mawasiliano na kampuni na taasisi za serikali ili kujua chanzo na kufanya marekebisho na tofauti hii. Baada ya marekebisho, kampuni zilionyesha kulipa shilingi bilioni 626.1 na serikali ilionyesha kupokea shilingi bilioni 623.2. Tofauti ya malipo na mapato iliyosalia bila kurekebishwa baada ya marekebisho haya ilikuwa shilingi bilioni 2.9, ambapo kampuni zilionyesha kulipa zaidi ya kiasi kilichopokelewa na taasisi za serikali. Tofauti hii ni sawa na asilimia 0.48 ya mapato yote yaliyopokelewa na taasisi za serikali katika mwaka wa fedha 2018-2019. Ripoti ya 11 ya TEITI inapatikana kwenye tovuti ya www.teiti.go.tz.